Kitu ambacho kipo kichwani kwamba hamna siku zote ambayo mtakuwa mnacheka, hamna mahusiano ambayo sote tutafurahi, ni uongo, mtu atakudanganya. Yani hata baba zetu, mabibi zetu na babu zetu, yani kuna siku za kuwa watoto wetu, kuna siku kidogo hivyo. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anasema kwa sababu angekuwa anasema nilikuwa nishatoka, kwa sababu mimi sijaolewa kama nadai talaka, umeelewa? Mimi ni mtu ambaye nimezaa naye, kwa hiyo sina kamba za miguu.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ila naamini tu kwamba changamoto zinapotokea ni kwamba ni sehemu moja wapo pia ya maisha, mahusiano, yeah.
Ila Watanzania wengi wanatamani kuona ukiwa na shela, umevaa suti kama msikitini, kanisani, mambo yaondoke.
Yaani swala hili vizuri mngekuwa natamani mngekuwa mnamuuliza, kwa sababu mwanamume ndo anasema nataka kuoa, mwanamke siwezi kumwambia mume Ray nioe.
Mm. Ah,
Yes, kwa hiyo swala hili always mimi narudishaga kwake.
Okay.
Angeamua kweli kunioa angekuwa kishanioa. Yaani kweli angetaka.
huoni hiyo nia kwake?
Hmm?
Huoni hiyo nia kwake?
Sioni.
Hiyo nia kwamba hahitaji ndoa.
Kwa sababu kuna nia na kuongea na kuthubutu. Kuna vitu vitatu hapo. Unaweza kuwa unaongea, una nia lakini huthubutu. Lakini kama angetaka kabisa, kiukweli angekuwa kishanioa.
Ah,
Nisiwe mnafiki.
okay. Kwa sababu ulikuwa uko tayari kwa miguu yote.
Yaani kama kuwasha gari tu kuja starter chu, sema ni yeye tu hajaamua.
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu pia
Okay, labda pengine
Sahihi, sawa.
hajapanga.
nyie ni mna mtoto mmoja, kupitia pengine hata matani, mtu na mpenzi wake, hujawahi hata kugusia nioe basi mume wangu, hujawahi kugusia na akasemaje kama ushawahi kugusia?
Anasema sawa nitakuoa.
Mm. Nasema hivyo.
Hajawahi kukataa, anasema sawa.
Sawa sawa.
Okay, ikichukua pengine miaka mingi zaidi hajachukua jukumu la kukuoa, wewe msimamo wako ni upi?
Of course kuna muda unafika unachoka, mimi umri unaenda, maisha yanabadilika, yes. Kwa hiyo
Mm.
yeah, sijui nisemeje.
Sawa sawa.
Yaani ndio kwamba mimi sijielewi swala lenu lile lilikuwa naitwa dilema, yani like
Si ndio? Sawa sawa. Natumai DM zitakuwa nyingi sana kwako. Watu wanapoona anajua Chuchu na wewe, Chuchu inaonekana mashallah. Natumai kuna watu watakuwa wanatamani hiyo fursa, na pengine kizingiti huwa ni hicho cha Ray na nini. Vipi wakitokea front kabisa?
sihitaji mahusiano kwa sasa. Sihitaji mahusiano mapya.
Okay. Ni hayo hayo tu.
Yaani sipo focus yangu sasa hivi ipo kwenye kujenga, kumaliza, yaani ipo
Bongo 24 nataka kuondoka, mlinituma mjue.
Sawa sawa.
kwenye future yangu zaidi kwa sababu yeah, niko speed na future, siko interest sana na mapenzi.
Sawa. Sawa. Ukiwa kama mwanamke, naomba nimalize na hili. Mnatakiwa sana hususan kwenye mahusiano ambayo yana trend sana, wanawake ndio huwa mnatakiwa sana na wanawake wenzenu pia mitandaoni, ma comment na nini. Naona pia limetokea na Zuchu sasa hivi mara baada ya kupostia picha zake na Diamond kwenye ndoa, watu wanataka sana nini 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 hivi. Kwani mko kwenye mahusiano wanawasemaga sana wanawake wenzenu?
Sisi ni vioo vya jamii, kwa hiyo sisi ni tunaweza kusema watu maarufu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho, yaani hicho kitu ni kitu cha kawaida. Unaweza ukaamka tu ukaposti picha tu, unasema mtu akwambia angalia ninacheka, unacheka, unacheka nini?
Mm.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo tumeshathubutu kuongea, kwa hiyo sisi wala, yani wala sidhani kama kuna star yoyote ambaye anashtuka akiambiwa wala.
Eh. Mm. Mm. Na
Hapana. Kwa hiyo kuna muda usome hata hizo comment, utasoma ngapi? Umenielewa? Yaani uanze kusoma, yaani why? Kwa hiyo yeah.
wamepigana simu labda kushauriana, kupeana comfort, labda bwana ishapitia hayo mambo.
Inategemea na ukaribu wa mtu of course. Kama uko karibu na mtu kuna baadhi ya vitu unaambia achana nao, usiwajibu wala nini, kwa sababu kuna hali pia ya binadamu, kuna mwingine anashindwa kustamili, kuna mwingine hivi, lakini asilimia kubwa tushajiandaa, saikolojia yetu ishakaa hivi.
Basi tunakutakia kila la kheri bwana, kazi njema, Ikae hadi na ikue zaidi
Asante. Inshallah na itakuwa kwa uwezo wa Allah.
inshallah. Je, ni wanawake wangapi wanafanya transfer wanaume nao nao wanafanya kazi?
Kiukweli sijaangalia kwenye upande wa taratibu sana, nimeangalia kwenye upande wa kujenga. Kwa sababu kuna mikazo ya kuweza kutoa ujumbe zaidi, especially na kampeni ya wanawake imenivutia sana, jenga wanawake na wanawake, kwa sababu ya kumuunga mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan mkono. Yaani mama amejitahidi sana kutupush wanawake tuweze kujiamini, tuweze kuthubutu, tuweze kufanya vitu. Kwa hiyo nikaona nina kila sababu ya kuweza kukubali.
Sawa sawa.
Yes.
Umeenda nao safi kabisa. Na ni mkataba muda gani pia?
Mkataba so far ni mrefu, mrefu. Niliomba miaka 3 kwa sababu na hamna nyumba unajenga kwa mwezi au miezi mingapi. Kwa hiyo nimeattest miaka 3 tayari nimeshajenga ghorofa nyumba, kwa sababu ninachotaka kuhakikisha kwamba watu wanawake, tunawapa kipaumbele wanawake Ndio maana tukamconvince na bosi, na alivyokuja naye idea, nimeona mimi nimeweza kujifunza kujenga nyumba ile. Kwa hiyo hata mwenye nyumba yoyote ile ana uwezo na anaweza na kujenga.
Sasa hawa Liga ya Hardware wamehusika katika ujenzi wa nyumba yako au kwa lolote?
Wamehusika asilimia kubwa, karibia asilimia kubwa sana, karibia 80 mpaka 90 naweza nikasema.
Sawa sawa.
Yes. Na hiyo kwa sababu wamesaidia ushauri, wamesaidia kuniunganisha na watu mbalimbali kuweza, wamesaidia kurekebisha maeneo, yaani vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Yaani ndio maana natamani mtu ajiunge na Ligae Hardware ili aweze kufaidika rahisi, kwa sababu uzuri na wao, mimi nimeanza kujenga sina ofa. Sasa hivi kuna ofa pale, wanawake tuna 10%, sio? Umenielewa? Kwa hiyo yeah.
Umeshangaza Watanzania wengi sana, natumai hata wasanii wenzako. Si tu Chuchu Hans mjengo huo hapa.
Kila kitu kinawezekana, ni malengo tu na uthubutu, naweza nikasema, na yaani kuhakikisha unatimiza ndoto yako. Yes, kwa sababu hata nilipotaka kuwa producer nilithubutu.
Sawa sawa.
Sio kazi rahisi kuwa producer, mtoto wa kike, kudili na watu zaidi ya na kufanya kazi yako kukubalika. Kwa hiyo kila kitu ni kuthubutu tu, ukiwa unataka kufanya kitu chako, thubutu, mweke sana Mungu karibu.
Sawa sawa.
Yes.
Na mpaka sasa hivi itakuwa imegharimu kiasi gani? Yaani mpaka sasa hivi najua finishing bado mia ngapi zimekatika?
Kiukweli niliwakataza wasiniambie kwa sababu naweza nikaona nimetoa nini yani, nikaona mbona sijamaliza, nikakata tamaa. Kwa hiyo niliwaambia mimi sitaki kujua, mimi ninachotaka ni kutoa hela kufanya kitu changu, yani hivyo. Kwa hiyo kiukweli mimi wala sitaki kujua mpaka nijue mwisho ambao siku ambayo nazindua nyumba ndo nitajua thamani, lakini ni hela nyingi kwa sababu
Ila kwenye kuzituma kama mia zishakata.
Bongo 24.
Eh bwana.
kabisa. Wala si muongo.
Si ndio? Wakati unaita wakati unaandika kutoka na mkutano na waandishi wa habari, uliandika bubu anaenda kuongea.
Grace.
Watu wakaitafsiri wengine wengi kwamba kwa nini bubu anaenda kuongea? Ni kwa sababu Chuchu huwa vitu vingi huviongei. Leo umetamani kuwa brief kuvizungumza Watanzania wavijue kuhusiana na
Yo, ya, kwa sababu niliona press ni ya kwangu. Kwa hiyo niliona nitaongea kadri ya asilimia kubwa sana ya watu wamjue Chuchu. Mimi sio mwongeaji wala mimi sio mtu wa kujibu kila swali. Kwa hiyo ilikuwa ni siku special sana. Yaani kuna mtu anaweza kuwa na huwa tu leo, kwa sababu sidhani kama nitaongea tena. Mimi sio mwongeaji, mimi ni mtendaji.
kwa namna watu wanahisi umepitia situation za kuteseka kwenye mahusiano yako, kwa sababu miongoni mwa mahusiano ambayo yame take sana social links na mahusiano yako na Ray, yani katika mahusiano ambayo Tanzania tukisema tuweke.